Tunagusa katika mbingu. Nyimbo kazi yake kufungua milango ya muhitaji ili ijulikane mbele za Mungu wake. Ndio watu wanaimba nyimbo kusababisha burudiko la moyo wa Mungu uwe tayari kufanya jambo kwa ajili ya mtu. Na ndio maana ukikuta muombaji haimbi nyimbo, sio rahisi maombi yake kuwa na wepesi kufika mahali anapotaka yaende. Kwa hiyo ukiona muombaji anaimba, anasababisha haja zake zimfikie Mungu kwa wepesi. Kwa hiyo anakuwa anasababisha mipenyo isiyozuilika. Sasa nataka tumuimbie, mtakuwa tayari tuimbe mbele za Mungu? Nataka tumuimbie Mungu wimbo hata moja ama mbili, lakini ziwe sifa za moto moto, eh? Hebu simama tuone. Na itapendeza ukiimba ndani ya moyo na ukamwimbia Mungu wako. Najua yamkini leo Ijumaa ya leo ikawa ni ya muujiza juu ya maisha yako, sababu tumeokoka, lakini wakati mwingine wokovu wetu haugusi miujiza yetu inakuja haraka. Mtu aliokoka ana nguvu ya kugusa miujiza yake ije haraka, lakini unaweza kuokoka ukawa unazuiliwa hata miujiza yako inakuwa haiji haraka. Sisi hatutegemei jambo lolote isipokuwa tunategemea kwa muujiza kuyaona mambo yakitimia kwenye maisha yetu. Mungu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imani inasababisha muujiza. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Yes. Kwa hiyo ukiona muujiza umemfikia mtu, basi ni imani aliyokuwa nayo, na imani aliyokuwa nayo imesababisha aweze kuwa na muujiza. Huwezi ukajivunia Mungu alafu hujawahi kuiona muujiza yake ikija kwako. Muujiza wa kula ugali na mboga ni muujiza mdogo sana, kila mtu hata ukimwambia anasema hata kwangu nimekula ugali na nyama. Lakini uko muujiza ambao unatakiwa mtu ukimwambia kwanza asiamini unachoongea. Ukimuonyesha anakuwa bado haamini. Hicho ndo kitu ambacho aliokoka lazima awe nacho. Amen. Kwa sababu kuna watu ambao umewahi kusoma nao, wengine umekutana nao wamefanikiwa kuliko wewe, na wengine hawaendi kanisani. Ukimuuliza hakwambii hiyo kweli kweli namna gani mambo yake yameenda. Kuna mwingine hawezi kuambia, yamkini ametoa kafara mama yake, atasubutu kukwambia? Mpaka uwe akukubali na kukupenda na akakuamini kwamba una siri naye, ndipo baadaye anasema utakuwa na ujasiri. Mimi niliwahi kuwa na rafiki wa hivyo kabla sijaokoka, na niliwahi kuwashuhudia hapa. Nikaona tu ni kijana ambaye nilimzidi miaka, lakini alikuwa rafiki. Tumetoka katika sehemu moja. Kaambia, mbona mwenzangu umekuja mjini mara moja tu, sisi tunahangaika hatupati kazi, wewe mara moja tu una maduka, una majumba huku na kule, imekuwaje? Alafu bado ni mdogo, tajiri mdogo mdogo wewe. Hebu niambie. Akawa ananizungusha hivi. Kadri nilivyozidi kusogea kuwa karibu naye, na wakati huo na yeye mwenyewe ananiamini, ndipo akaniambia. Na sikuwahi kumwambiaga mtu kwamba huyu utajiri wake wa madudu fulani niliona ya nini. Aliniambia tu kuna njia hizo mbili. Ukitaka Mungu uwe na Mungu kweli kweli ndio utafanikiwa. Ukitaka kwenda kwenye njia za giza uwe na nguvu za giza kweli kweli ndio utafanikiwa. Katika mambo mawili usichanganye. Niambia, mi bora Mungu, siwezi kwenda huko kwa sababu nilikuwa nawajua watu wa giza wakoje. Alivyoniambia hivyo basi nikajua huyu mtu mali zake amezitoa sehemu fulani. Maana nilikuwa simuoni akienda kanisani. Mimi nikasema pana, nitamtafuta Bwana.
Maana aliniambia ukweli na mimi ilikuwa haina haja tena kuendelea kumuuliza wala kumfuatilia. Na hapo ndipo nilikata urafiki kati ya mimi na yeye. Kwa hiyo baraka ya Mungu inakuja vile unavyotaka. Fanya kitu ndani ya moyo wako kikupe wewe uinuke. Tumwimbie Bwana mwimbo. Hebu leteni wimbo na mimi nitaimba mmoja. Hapo waimbaji.
Haleluya, haleluya, haleluya. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Yesu ni baba yangu,
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
mwamba imara.
Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Yesu ni baba yangu,
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
mwamba imara.
Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Hata waniseme, hata wanicheke, hata wanifukuze, hata waniseme, Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa. Nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Yesu ni baba yangu,
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
mwamba imara.
Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Yes.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Baba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mungu wa Uswege asiyeshindwa kamwe. Baba imara asiyeshindwa. Nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
baba yangu
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
baba imara.
Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Yesu ni baba yangu,
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
baba imara.
Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Hata wakuache, hata wakufukuze, hata wakutenge, hata wakutupe, Yesu ni baba yako asiyeshindwa kamwe. Baba imara asiyeshindwa kamwe. Hata waniache, hata wanifukuze, hata wanitupe, hata waniache, Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Baba imara asiyeshindwa. Oh, nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Yesu ni baba yangu,
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
amenitoa mbali.
Mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Yesu ni baba yangu,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
hashindwi, hashindwi, hashindwi.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Yeye ni baba yako leo.
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Baba imara